Ahmed Ally amekuja na idea ya kispika mtaani kuwafikia mashabiki. Idea vipi, umeielewa?
Naomba nirudie hili na niliweke wazi kabisa. Mimi naheshimu kila skills ya mtu aliyokuwa nayo kwenye jukumu lake.
Kabisa.
Kila ambacho mtu anafanya na anafanikiwa, mimi nakiheshimu, kwa sababu wote sisi tupo kwa ajili ya kusupport club zetu. Kama unashika spika, unapanda mafuso, inalipa kwa klabu yako, sisi tunakupigia makofi.
Yeah. Kabisa.
Wewe unakuja na nini?
Kesho tunazindua hamasa yetu kuelekea mchezo huu wa kimataifa. Kwa hiyo kesho utafahamu idara yetu tumejipanga vipi mfumo upi wa kuhamasisha kuelekea mchezo huu.
Katika mfumo huo.
Ila kwa watu wengine wanaofanya, mimi nawaheshimu na ninawaunga mkono. Na hata nimemwambia jana kama inawezekana, kaka, njoo upande fuso upite Mbagala kule mpaka Chanika unisaidie mashabiki wa Yanga waje. Sababu si mtu mzoefu na ana ubora wa spika na kupanda mafuso.
Kabisa. Na anatimiza lengo.
Sisi Yanga tumtafutie fuso moja apande, tumwekee pale Mbagala, aende mpaka Mwandege, asogee kule Makangapi kule twaje kule Mkuranga huko, apite kule na fuso. Mashabiki wa Yanga waje. Ni mtu ambaye ana sifa hiyo, ana ubora huo. Kwa hiyo tumtumie.
Ndio.
Unajua adui yako unaweza kumtumia kwa faida. Mimi nitakupa mfano kaka. Yule msanii anaitwa Viwalo Viva. Kaimba nyimbo nyingi za kusifia Yanga. Hakuwahi kutrendi. Mpaka alipoimba huyu mkimbizi huyu.
Ya, ni kweli. Mlete mzungu.
Saje.
Bwana, shughuli imekuwa kubwa, katrendi. Na YouTube ukiangalia ndio nyimbo ambayo imepata viewers wengi kwenye YouTube channel yake. Amemtumia adui mpinzani wake kwa faida chanya. Kwa hiyo kama mimi naona kispika kile kina faida na yule bwana ni mzuri upande mafuso, GSM anaweza kutoa fuso hata tatu. Akachukua ule piga ngoma wake wale tukaweka pale Mbagala, tukapeleka mpaka Mkuranga, wakarudi wakafanya hiyo kazi.
Sports Arena.